Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Madina TV Tanzania, ni takriban dakika 30 kutoka Musoma mjini mpaka katika eneo hili la Kuluwela ambapo ndipo safari yetu ya kuelekea katika kisiwa cha Iliga inaanzia hapa. Mimi ni Maka Ibn Saudi Gewa nikuletea matukio mbalimbali yakionyesha msafara wetu wa kutoka Musoma mjini kuja Kuluwela na hatimaye kuvuka katika kivuko takriban dakika 20 kuelekea katika kisiwa cha Iliga ambapo ndipo yatafanyika ama utafanyika muhadhara ambao unafanyika Ramadhani leo 5, tukiwa tumekwenda kufanya muhadhara kule. Ni Waislamu baadhi tumetoka Musoma mjini, lakini wengine wako pale Iliga. Kisiwa hiki cha Iliga kinakaa wakazi wachache, kwa maana kwamba wengi wanaofanya shughuli zao pale wanafanya shughuli za uvuvi tu, kwa hivyo hakuna wakazi wa kudumu katika eneo hilo, wengi ni wageni. Kwa hivyo tuna baadhi ya ndugu hapa tumetoka nao Musoma mjini, lakini wengine tunakutana nao huko Waislamu ambao wanafanya biashara zao kule za kiuchumi. Kwa hivyo leo tutakuwa tuna muhadhara kuanzia kabla dhuhuri mpaka kabla asri, tutakuwa hapo katika kisiwa cha Iliga. Tuko na mashekhe watatu ambao ndio watakaoongoza muhadhara huo. Shekhe wa kwanza ni imam na mudiri wa Masjid Muadh bin Jabali, anaitwa Sheikh Hassan Shedrak, lakini shekhe wa pili ni Sheikh Maneno na watatu Ramadhani Silvester. Hawa ndio mashekhe ambao watakuwa wakiongoza muhadhara huo. Uko nami Maka Ibn Saudi Gewa nikikuletea matukio haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuwa nami, na kama ndio kwanza utazama Madina TV Tanzania, usahau kusubscribe, kulike na comment, lakini pia share page hii kwa wengine wapate kupata faida hizi za kheri insha Allahu taala. Pia niita Abu Salman, nyuma ya kamera ni kijana wangu Zubair. Shukran lakum, jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawaalikeni katika muhadhara wa Iringa. Majina yangu ni Muhammad Hassan Shadrack.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, sisi ni Waislamu na mnatuona tuko katika msafara huu. Msafara huu ni wa kidawa unaoelekea katika kisiwa cha Iriga kwa ajili ya kufikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaenda kufanya huu muhadhara kabla ya dhuhur, na kuondoka kwake au kuisha kwake utakuwa ni baada ya dhuhur. Kwa hiyo tunawaalika wote wale ambao wanaowiwa na kuweza kuifikisha neno la Mwenyezi Mungu katika hii sehemu, basi kuungana nasi katika huu msafara ili kwenda kuifikisha kheri, kwa sababu dawa ni kuifikisha kheri kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unaenda kumwelezea yale ambayo yanamhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kualika watu kuja katika Uislamu au Waislamu walioghafirika kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana katika huu msafara wa kheri ambao utakaoungana nasi kuhakikisha kwamba tunafanya vile. Lakini vile vile tunawalingania hata wale ambao wasiokuwa Waislamu waweze kuona kwamba hiyo ndio dini ya kweli na ndivyo manabii na mitume walivyofanya hivyo. Kwa hiyo nawaalikeni sana, karibuni sana ndugu zetu na ndugu mnaotazama video hii kwamba sisi ni Waislamu tumetembelea katika eneo hili la tunaelekea msafara wetu unaoenda katika kisiwa cha Iriga, lakini njiani humu tumekutana na watu ambao tayari wameona kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba inawawia wao kuwa ndani yake, ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuona mavazi na jinsi ukarimu ulivyo. Kwa hiyo wakaamua kwamba na sisi kwa nini tuingie kwenye hii neema ambayo ni nzuri zaidi. Kwa dada yetu hapa anaenda kuingia katika Uislamu na haishi na wewe, si ndivyo dada? Si ndivyo dada? Insha Allah usijali. Lakini dada yetu hapa moyo wake tayari uko tayari kuweza kuingia katika Uislamu. Sasa dada hapa nakutamkisha maneno tu. Haya maneno tayari yanakuweka wewe kuwa Muislamu kabisa. Lolote hili ambalo likija kutokea, wewe tayari unafanyiwa zile taratibu za nini? Za Kiislamu. Na nashukuru sana kwa hilo. Sasa naomba tu tamke haya maneno, tayari utakuwa umeshakuwa Muislamu. Naenda kuwatamkisha haya maneno ili waweze kuingia katika Uislamu kama tulivyozungumza. Sasa naomba mnifuatilize. Sema kwamba, useme kwa sauti, sema kwamba ninashuhudia kwa kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na nashuhudia ya kwamba Yesu mwana wa Maryam ni mtume wa Mungu na Wake.
Ninashuhudia kwa kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na nashuhudia ya kwamba Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mungu Mja wake.
Kwa tayari wewe ni Muislamu, karibu sana katika Uislamu dada yangu. Jisikie na amani kabisa.
Alhamdulillah.
Sasa jina unaitwa nani?
Zawadi.
Zawadi. Ulitaka kwamba labda siku nikiwa Muislamu nichague kajina kangu. Labda kuna kajina unakopenda, kuna Rahma, kuna Fatima, kuna Aisha, Fatima.
Fatuma.
Masha Allah, Bi Fatima. Babako ni yule yule. Babako anaitwa nani? Anaitwa nani babako? Babako mzazi.
Nyarari.
Ehe, sasa Zawadi Nyarari unaitwa na Fatima Nyarari. Karibu sana dadangu, na nikupe kitabu hiki hapa. Hiki hapa. Hiki hapa kinasema sababu ya kuumbwa mwanadamu uweze kujua, halafu baada ya hapo ukachukua hiki kinaitwa itikadi sahihi, kwamba itikadi sahihi ya Mwenyezi Mungu ni ipi. Hivyo vitabu vitakusaidia sana.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi wasallam, wa ba'd. Wallahi nahmadullah tabaraka wa taala, nahnu al-yawm fi rihlati da'wiyya ila jazirati Iriga. Wallahi wa fi athnai at-tariq qad qabalna haula'i an-niswa wa hadha ar-rajul, alhamdulillah, fa arghabu fi al-islam wa huma al-ana nataqu shahada wa dakhalu al-islam, alhamdulillah. Jazakumullahu khaira, hayakumullah, shukran lakum.
Majina naitwa Zawadi Nyarari, ila kwa sasa naitwa Fatuma Nyarari. Napenda mavazi wanavyovaa na ukarimu, na wenyewe waje wasilimu ili tuwe pamoja.
Ndugu zangu, kama mnavyoshuhudia kwenye video hii au kipande hiki cha video kwamba tunaenda sasa kumsilimisha Muislamu mwingine tena baada ya yule wa kwanza. Sasa naye huyu kaupendelea Uislamu na kauona kwamba ni wakati wake sasa kuwa nasi katika Uislamu. Kama tulivyosema tu, Uislamu ni mwongozo sahihi na ni dini ya haki. Sasa dada yangu, samahani, naenda kukutamkisha haya maneno ili uweze kuwa Muislamu. Sisi ni maneno tu, sisi hatubatizi, sisi tunatamkisha. Tumeelewana? Maneno ya uzima, maneno ya nini? Ya uzima. Tumeelewana eh? Sasa nataka kabla hujasilimu uvae hii juba, uvae hii nini? Uvae hii juba ili uwe vizuri kabisa yani. Sasa nakutamkisha haya maneno na wewe uyarudie. Kwa nini? Uyarudie. Tumeelewana eh? Ehe. Sasa sema hivi, nashuhudia kwa kutamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na ninashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na ninashuhudia ya kwamba Yesu mwana wa Maryam ni mtume wa Mungu na mja wake.
Nashuhudia kwa kutamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu na ninashuhudia ya kwamba Muhammad na ninashuhudia ya kwamba Yesu mwana wa Mariam mtume wa
Karibu sana katika Uislamu dada yangu. Ulikuwa unaitwa nani kabla hapo?
Veronica.
Veronica nani? Basi Veronica Patrick, kuna kajina ambako unahisi kwamba nikiingia Uislamu nitakachukua. Yule pale aseme ni Bi Fatuma. Fatuma. Unaona? Sasa je, wewe unahisi labda kajina gani? Kuna Rahma, kuna Fatima, kuna Aisha, kuna Khadija, kuna Maryam, unaona kuna Saida, kuna mengi sana. Unataka lipi? Hebu mchagulie bwana baby mtoto bwana jina bwana. Aitwa nani? Nani? Rahma. Mashaallah. Wewe ni Bi Rahma. Babako ni nani? Rahma, na tuko kwenye mwezi wa Ramadhani.
Shabani.
Rahma. Rahma nani?
Shabani.
Rahma Shaaban. Kwa hiyo wewe ni Rahma Shaaban.
Na changamoto ya hali ya hewa ya mvua. Asubuhi ilikuwa tuondoke saa 3 msikitini pale, lakini kutokana na hali ya hewa tukawa tumechelewa, tukawa tumeondoka takribani muda wa saa 4. Tumeondoka safari yetu ikiwa njema.
Baada ya masaa kadhaa tukiwa tumefika katika kisiwa hiki cha Iliga na tumemaliza shughuli yetu ya muhadhara. Mashekha ambao nilikwambia watafanya kufanya muhadhara huu watakuwa wanatoa mada zao, wamefanikiwa alhamdulillah, na tumepokelewa vizuri sana na Waislamu wa eneo hili la Iliga. Na sasa tumemaliza, tupo katika maeneo haya ambapo ndipo tuna mitumbu yetu hii, tunajiandaa kuelekea katika sehemu inaitwa Kuluwela, ambapo pale tumeacha usafiri wetu, na baada ya kufika pale tutarejea katika makazi yetu Musoma mjini. Nikushukuru sana mtazamaji wa Madina TV Tanzania ambao ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa safari hii mpaka hapa tunahitimisha safari hii. Niseme endelea kufuatia Madina TV Tanzania. Mbele ya kamera ni Maka Ibn Saudi Geo, ukipenda niite Abu Salman T.